Hatuwezi kusema maazimio ya kamati kuu. Maazimio ya kamati kuu atasema mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Mbowe, lakini hata hivyo afisa wetu wa habari ameshasema kiasi baadhi ya maazimio, lakini ya mengine kama yapo atasema mwenyekiti wa chama taifa. Sisi ni wajumbe wa kamati kuu na anayesema maazimio ya kamati kuu kwa mujibu wa kanuni ni mwenyekiti wetu wa taifa, ama arizie mtu mwingine aseme kwa niaba yake. Nimepigana Boni. Nimeziona, nimezipuuza, nimezarau. Ukiona chama tawala kinaanza kufikiria propaganda za kitoto kwa kiwango hichi, maana yake kwamba kiko katika desperation situation. Nimeona kwenye mitandao sana leo na nikaona kwa nini CCM wanafanya aina hii ya propaganda, ni kwa sababu wamezidiwa. Wamezidiwa na hali mbaya ya uchumi, wamezidiwa na hali mbaya ya kisiasa ambayo imesababisha katika uchaguzi uliopita wameiba kura kwa kutumia nguvu kubwa sana. Wanataka kujua tumeamua nini kwenye kamati kuu. Wanataka kuhamisha attention ya wananchi ambao nafikiri tamko la mwenyekiti wetu wa chama taifa hivi karibuni litasema mwelekeo wetu mpya kuhusu siasa zetu katika taifa hili. Ni ukweli kwamba hatuwezi kupigana. Kwenye vikao tunapigana kwa hoja, hatupigani kwa ngumi, na hakuna hoja yoyote ya ugomvi iliyojitokeza. Walikuwa wanasubiri sana, hasa baada ya mimi kuwa nimetoa baadhi ya unabii na utabiri, lakini mimi siwezi kupigana Boni. Yaani kama nitapigana, nitapigana polepole, nitapigana na watu wengine, lakini sio Boni. Boni is my homeboy, tunafanya struggle pamoja na ni kamanda wa kweli kweli. Lakini hii walitaka kuhamisha mjadala wote wa leo. Walifikiri leo kutakuwa na press conference ya CHADEMA kubwa na kwamba CHADEMA majadili nini, na hawajui tumejadili nini, kwa sababu ndani ya kamati kuu hakuna mamluki tena. Kwa wanataka kujua tumejadili nini, hawatajua, ila watapata taarifa kwa mwenyekiti wetu wa taifa. Hatuwezi kupigana, mimi na Boni hatuwezi kupigana, lakini ni ujinga tu na ni upuuzi, na simtaji mtu alianzisha ujinga huo kwa sababu anataka ukua wilaya mahali fulani sehemu fulani.
Ya, na kama na mimi nimepata usumbufu, of course tangu asubuhi napigiwa na watu mbalimbali wakiniambia kwamba mimi nimepigana na mheshimiwa Godbless Lema, na actually amenipiga ngumi, ndio ninavyosema. Amenipiga ngumi, lakini mimi nikiwa namtetea Mnyika, kitu ambacho si kweli. Na kwanza mazingira hata walioongea ya Mnyika na nini hamna, zikopo ni propaganda tu. Kama alivyosema Lema, niseme tu tumepuuza tangu asubuhi, na kwa bahati mbaya Watanzania sasa hivi kidogo wanafuatilia fuatilia mambo ya mitandao, kwa hiyo imetengeneza attention na necessary. Lakini niseme tu kwamba nchi hii wenzenu wanafanya hivi makusudi. Leo siku nzima mnajadili Boni na Lema huenda wamepigana kweli, wamegombana, kitu ambacho ni uongo.
Gombana.
Sasa siku ya leo CCM wamefanikiwa. Wamefanikiwa kwamba leo hatujajadili uchumi, hatujajadili bandarini pale wanapokota vichwa vya treni na magari kila siku. Watanzania tunapotezwa maboya vile vitu. Hatujajadili mwezi mmoja uliotolewa kwamba yale magari yaliyokotwa na pale bandarini ya nani, tuliambiwa mwezi mmoja umeshapita. Sasa kabla hatujakumbuka magari ya nani, tunaulizwa watu wamepigana. Lakini vile vile hatujajadili hali ya uchumi sasa hivi kila siku inasinyaa. Mabiashara yanakufa, benki zinafungwa, tumeambiwa baadhi ya matawi yamefungwa, kuna mahoteli hapa Dar es Salaam hapa juzi tunaenda kuomba booking ya kamati kuu, kuna mahoteli yanatuambia kabisa tulishafunga hapa, hatufanyi service. Sasa Watanzania CCM wako busy kutufanya tuanze kujadili vitu vya kijingajinga tu. Sasa hivi ndani ya kamati kuu anaweza akaingia nani akaona watu wamepigana au hawajapigana. Sasa Watanzania kwa bahati mbaya pia napo tumepotezwa maboya, lakini siku ya leo kwa propaganda hii CCM imewahamisha Watanzania vitu vya kijinga kwenda kuhudhuria, kufikiria na kuvifikiria zaidi. Na kama Lema alivyosema jana, CCM na serikali waliweka usalama wa taifa na mashushushu kwenye hoteli ya Regency Hotel tulikofanyia kamati kuu zaidi ya 100.
Wengi
Sasa picha hawajapata au audio, yani watu wao wa usalama waliokuwa pale wanadhani hatuwajui. Sasa mbona wamefanya kazi kitoto cha kujua kwamba CHADEMA imefanya nini? Kwa hiyo kimsingi watu wa usalama wanataka kumuongopea tu mtu aliyewatuma. Kimsingi walipaswa kupeleka walichotumwa, na kwa sababu wamejua wamekikosa, wametengeneza habari ya uongo ionekane walifanya kazi, kwamba wametumwa kusikiliza CHADEMA wanaongea nini, wamekosa tulichokiongea, wameenda kupeleka Boni na Lema wamepigana, hiko ndio walichotumwa. Sasa sisi tunawajua tangu jana na tumewapuuzia, na hiyo kazi wanaoifanya bado wataendelea kumdanganya tu bosi wao, lakini hali ni mbaya, wadili na mambo yao huko kwao. Kuna mambo mengi sana ambayo yashawashinda kwao, wangeza kudili kupigana kama alivyosema tu, kupigana sisi ni brothers, hatuwezi kupigana. Lema ni kaka yangu, Kwa matatizo na kwa raha, hatuwezi kupigana kwa sababu ya jambo hilo. Lakini vile vile Lema hana tatizo na Mnyika. Hapa tunapoongea maeneo haya tuko na watu wote hao wakina Mnyika, sisi ni familia moja.
Actually, he's my boss.
Yes, na ni bosi wake Lema. Sasa kwa nini ionekane kwamba moja mbili tatu? Kwa hiyo niseme tu ni propaganda, na propaganda hizo wamezitengeneza kutuhamisha tu kwenye ajenda wa Tanzania, tusianze kuwaza hali ngumu ya uchumi, maisha yamekuwa duni, madawa huko hamna, kuna watoto huko Kibiti 1300 wamepotea, tunaambiwa. Mtu anauliza Boni na Lema wamepigana, aulizi Kibiti kuna watoto 1300 wamepotea.
Ridiculous.
Sasa siku nzima mnapotezwa maboya na Watanzania mnakubali. Tusikubali.